Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Leo na ripoti kutokea hapa Mbezi kwa Yusuph, Dar es Salaam. Nikitazama muda hapo ananiambia ni saa 8 na dakika 35 za usiku, na nimekuja hapa kwa sababu limetokea tukio la ajali ambayo imehusisha magari takriban matano tofauti. Ajali mwanzoni ilihusisha magari mawili kisha baadaye yakaongezeka mengine matatu kutokana na ajali hiyo. Mwanzoni lori ilikuwa inatokea Dar es Salaam likiwa inaelekea upande huu wa Kibaha. Kwa mujibu wa wahusika wa gari wanasema ilikuwa inatokea Dar es Salaam likiwa inapeleka bidhaa za dukani Iringa, na alipofika katika eneo hili la Mbezi kwa Yusuph, Land Cruiser ilikuwa inatokea upande wa pili wa Malamba, ilikuwa inavuka barabara na kwa bahati mbaya zikaja zikakutana na kusababisha ajali. Lori ikawa imeanguka hapo hapo iko chini na Land Cruiser ikawa pia imeguswa na imeumizwa. Lakini baada ya muda fulani tangu kutokea kwa ajali hiyo, kwa sababu hakukuwa na alama za barabarani ambazo ziliwekwa kwa haraka, lori jingine lilikuwa inatokea njia ya Kibaha kuelekea Dar es Salaam likaja na kuligonga gari hili ambalo lilikuwa tayari limeshaanguka kwa chini na kusababishia kuharibika zaidi. Mwanzoni, kwa mujibu wa mashuhuda, ni kwamba lilikuwa limeanguka lakini alikuwa limeharibika sana, lakini baada ya kuja kugongwa sasa likaharibika zaidi, na hata bidhaa ambazo zilikuwa zimebebwa ndani ya gari hili ikiwemo vifaa vya ujenzi kama vile rangi pamoja na vioo vikavunjika na kusababisha madhara zaidi. Na hiyo haikuishia tu kwa lori hili, magari mengine pia mawili tofauti ikiwemo IST pamoja na Noah nayo pia yakawa yameguswa na lori hilo ambalo lilikuwa linatokea upande huu wa Kibaha kuelekea Dar es Salaam. Baada ya kuwa dereva wakati anapambana kuepusha madhara zaidi, akawa amelikunja gari na kugusa magari mengine mawili, IST pamoja na Noah, na hii ikafanya jumla ya magari ambayo yamehusika kwenye ajali hii kufikia matano, malori mawili pamoja na Land Cruiser, Noah na IST. Na hii IST ni ya mmoja kati ya wahusika wa lori ile ambalo limepata ajali mwanzoni kabisa.
Mimi naitwa Noel Mari. Ajali hii imetokea zaidi ya masaa 3 yaliyopita, na tangu ajali imetokea mpaka sasa hivi hakuna huduma ya serikali iliyofika, ndio inafika saa hizi. Na sio ajali ya kwanza, juzi tena imegonga bajaji hapa, lakini matokeo yake huduma ya serikali imekuja zaidi ya masaa 5 mbele. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa nchi hii waangalie tunakoelekea, siku ajali zinatokea watu wafiki kuangalia huduma za serikali, kupata huduma za serikali.
Na ilikuwaje ajali wakati inatokea? Nini? Maana naona magari mangapi jumla?
Sasa ajali iliyotokea ilikuwa ilihusisha magari mawili, na sasa hivi magari yameongezeka kwa sababu baada hakuna huduma ya serikali. Magari yameongezeka, sasa hivi yamefika magari takriban 4 ambayo yanakwenda kugonga hilo gari ambalo limeanguka hapa. Kwa sababu hiyo imetokea, wale waliopata ile shurba ya ajali walitahamaki, hawezi kuweka alama, lakini bahati nzuri wananchi wametoa taarifa, lakini huduma hakuna. Na hapa kutoka hapa tulipo eneo la tukio mpaka kituo cha polisi kikubwa cha kanda maalum ya Ubungo nafikiri ya Kinondoni, hapafiki kilomita hata 6 kuja hapa, lakini huduma ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie. Ila kinachoshangaza ni kwamba hawa jamaa zetu ambao wanahusiana na usalama barabarani, ikifika saa 1 asubuhi wameshafika eneo hili hili kwa ajili ya kupiga tochi na kukamata magari ambayo yanaenda mwendo kasi, lakini ajali zinapotokea hawafiki kuwasaidia wananchi ile tukio linapotokea. Kwa kweli linatukera sana.
Sasa hivi ni saa 8 usiku kasoro usiku. Kwa hiyo tukio limetokea masaa 3 nyuma, kwa hiyo ilikuwa ni takriban saa 4 saa 5 hivi.
Saa 4:30 by saa 5 ndio tukio limetokea. Na mimi siku ofisi yangu haiko mbali na hapa.
Okay. Na magari ya kwanza ambayo yalipata ajali ilikuwa ni gari gani na gari gani? Moja ilikuwa inatoka wapi, moja inaenda wapi?
Kuna aina ya gari kama Land Cruiser na aina nyingine ya gari hiyo Fuso ambayo ilibeba mzigo na inatokea mjini kuelekea Kibaha, na hiyo sikuweza kujua Cruiser ilikuwa inatokea, ilikuwa inavuka nafikiri.
Ndio. Fuso ilikuwa inatokea upande upi na Cruiser ilikuwa inatokea upande upi? Sasa kukutana hapo. Kwa hizo nyingine mbili, mfano hii hapa ya pembeni ya IST na ile lori.
Ndio. ST ni mwenye mali, mwenye hiyo mali kufika kuja kutizama mali yake imeshapata ajali, naye akapata tena tatizo lingine, gari yake nyingine yenye mali yenye mzigo wake imegongwa na gari yake ndogo imegongwa.
Kwa hiyo IST ndiye alikuja kuangalia gari yake imegongwa.
Yeah.
Ilikuwaje sasa yake ikagongwa?
Ndio.
Yake iligongwa na gari ipi? Ile IST iligongwa na gari ipi?
Sikuweza kufahamu ni gari ipi, lakini katika lori kubwa lile pale nafikiri ni nini ndio imesababisha ajali hiyo.
Ilikuwa inatokea njia ya Kibaha kwenda Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku nasisitiza kwamba watu wao na wao.
Nasisitiza serikali iwahi eneo la tukio. Mimi ni dereva, nasikitika nikiwa Mikumi, nikishuka Kitonga, ikitokea ajali ndani ya lisaa serikali ishafika. Lakini hapa Dar es Salaam askari wamejaa, kila mtu amejaa, tunakaa masaa 5 hakuna huduma ya serikali. Hilo linanitia wasiwasi sana. Na sisi maisha yetu ni ya barabarani. Kwa hiyo hilo linanitia wasiwasi, naomba askari wawe makini, sio kukimbilia asubuhi kutupiga tochi na kutupiga tochi na kutuandikia faini akati Watu wanapata tatizo, tunakaa zaidi ya masaa 4 5 hakuna huduma. Na kodi tunalipa na magari yanalipa kodi. Hiyo inatukera sana. Mimi nakereka sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Hamisi Kalegalega, mkazi wa Mbezi Luis.
Wakati tukio linatokea ulikuwa wapi?
Nilikuwa Mbezi High School.
Okay. Na uliwahi kufika na matukio mapema?
Niliwahi kufika na toka nilikuwa nipo karibu na yale magari yanayovuta magari ambayo yanapata ajali.
Ndio.
Baada ya kutoka hapo nilipeleka abiria, baada ya kupeleka abiria wakati narudi kuna fuso moja ambayo ndio hapo la nyuma yangu hapo, lilikuwa linatokea mjini linaelekea nadhani Morogoro. Baada ya kutokea Morogoro kuna Noah moja inatokea maeneo ya nje ya pande ya nani Malamba mawili, inavuka inaelekea maeneo ya Malamba. Baada ya kuvuka maeneo ya Malamba inafika katikati mkutana na fuso. Fuso ilivyokuja kuona mtu ni huyu hapa, akaamua aitoe kwenye njia airudishe huku, kuja kurudisha huku akakutana na Noah. Kukutana na Noah akaibutua Noah. Baada ya kuibutua Noah ile fuso ikaja kaanguka chini. Baada ya kuanguka chini ile Noah, hii fuso baada ya kuanguka chini ile Noah ikawa imetolewa haraka sana pale. Baada ya kutolewa pale haraka sana, kuna ST pembeni yako hapo iko hapo nayo ikaja kabutuliwa. Baada ya kubutuliwa, sema likawa linatoka Dar es Salaam, linatoka Morogoro linakuja Dar es Salaam. Ilikuwa liko moto sana, liko moto mkali sana. Fuso ilikuwa haijapasuka, ilianguka na watu wote walitoka, madereva wote walitoka.
Kwa hiyo fuso ilivyoanguka hapa ilikuwa haijapasuka vioo.
Haijafanya chochote yani. Yani ilikuwa iko vizuri na baada ya kutoka hapo ile semi ndio imeichana ile fuso. Baada ya kuichana ile fuso, sasa kuna gari ambayo moja ikawa imetolewa imeshaondoka tayari, ambayo mimi sijaiona kwa machoni kwangu. Ila shuhuda kwamba ni dereva wa semi alikuwa yuko moto mkali sana. Laiti ingekuwa haiko speed, hii ajali isingetokea na isingekuwa kubwa zaidi ya hivi. Ila tunaomba tu kiufupi, haya mawe ndio yanasababisha makubwa sana kwenye ajali ya barabarani.
Mawe ambayo yamewekwa.
Haya mawe ya barabarani yanasababisha ajali kubwa sana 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 sana.
Kwa nini?
Ombi langu la serikali, kama barabara imekwisha, tunawaomba sana na niko chini ya miguu yao, watoe mawe kwa sababu watu, yani sijui nisemaje kiufupi serikali. Kwa sababu ajali imetokea maeneo ya saa 4, wamekuja wao saa 6, saa 5, saa 6 kasoro.
Ajali imetokea usiku saa 4 hii.
Saa 4 imetokea.
Sasa hivi ni saa 8 hapa.
Sasa hivi ni saa 8. Toka muda huo mpaka sasa hivi askari hawajatokea wala nini. Na askari hawako mbali, wako Gogoni na patrol zinapita muda wote na saa yote. Cha kusababisha kabisa wale wanaovuta magari baada wawasaidie watu kutoka chini, wao ndio wanafanya mpango wa kufanya vitu ambavyo vya ovyo vya kulazimisha watu wasitoe chini. Sasa hilo ni ombi langu kifupi, nao usalama barabarani wawe makini sana hao mabwana wanaoombea ajali zitokee ili waishi maisha mazuri. Ila kiufupi ajali imesababishwa na semi ambayo unaona nyuma langu hapo nyuma. Na tunamwombea Mungu dereva apone kwa sababu hajaumia naye, vioo tu ndio vimgusagusa. Tunamwombea Mungu apone. Ila ajali ilikuwa hamna ajali kabisa ya kusababisha kubwa. Na hao ni magari madogo, ni wasumbufu kweli kweli. Yaani hao ndio wanasababisha ajali kweli kweli. Kamanda Sirro kokote ulipo, kama unanisikia, hebu kamata hao madereva ambao wazembe. Magari madogo ndio wanasababisha ajali. Yaani Ifuso hata isingeanguka wala Ifuso hata isingeumia. Walikuwa wanaenda mwendo wa kawaida tu, ila gari ndogo ndio imesababisha ajali hii nyuma.
Okay. Na hii gari naona imebeba kule ndani vioo, niliona vingi nikajua labda gari kioo cha gari, kumbe naambiwa ilikuwa imebeba vioo hii gari.
Hii gari imebeba vioo vya ujenzi na vitu vya madukani, vya rangi, unavyoona machokaa pale, marangi, mavioo makubwa, ndio tunaona pale.
Rangi.
Wewe unasema hata kioo cha Fuso kimekuwa kipo salama. Yaani ilikuwa sio ajali kubwa.
Sasa na namna kwa jinsi ulivyoona tukio, kuna mtu ameumia au pengine kuna
Kwa kweli madereva wa Fuso wote wametoka salama. Wote wametoka salama, labda mshtuko tu kama wamepata. Ila dereva asemi ni vioo vimemchana. Na nadhani defender ya kwanza kabisa kufika hapa, rangi ya kijivu ndio imemchukua imempeleka hospitali.
ile kuja saba ile kwa saba.
Ile kunja saba ile ndio defender ya kwanza ilipofika hapa imemchukua kwa sababu ilikuwa anavuja damu usoni, ndio imemchukua imempeleka hospitali.
Alikuwa peke yake kule mbele.
Alikuwa yuko peke yake ndio.
Kwenye hii fuso alikuwa mbele wawili.
Walikuwa wako kama watatu, unamwona dada hapo nyuma, unamwona wametoka wote wako vizuri, wenye mali zao nadhani wote wako vizuri.
Wanaona mtoka vizuri maana ile Noah ile
Ile no wote wako, yani wote wako vizuri, hamna mtu wote aliumia zaidi ya semi tu. Yaani zaidi ya semi tu ndio kaumia.
Kwa majina anaitwa Amunike Sanga au Sanga Transporter. Nimepata taarifa za kusikitisha kutokana na hii ajali, kwa sababu gari ni ya ndugu yangu, gari ni ya kaka yangu. Anavyonipa taarifa kwamba gari imepata ajali, nilipata mshtuko sababu nilikuwa niko bado ofisini, na ndio gari ambayo mimi huwa nashughulika nayo kwenye biashara zangu, kwa sababu mimi nafanya kazi ya usafirishaji.
poleni sana.
Kwa hiyo ni taharuki kwa sababu bado ni eneo la mjini ambalo tunaamini lina viashiria vingi, alama za barabarani, alafu muda ulikuwa bado ni mapema. Niliamini kabisa kwamba alama za barabarani zingeweza kuwasaidia, lakini nimetaharuki kwa nini? Lakini baada ya kufika hapa na kupata zile taarifa za awali za haraka haraka, nikaja nikagundua Nikagundua pia uzembe wa baadhi ya madereva ambao wamekuwa pia na wao wana matumizi mabaya ya barabara.
Ndio.
Kwa mfano, wakati nazungumza na kijana wetu dereva wa hii lori, ananiambia gari imetokea upande wa Malamba Mawili.
Hata mashuhuda wameniambia hivyo pia.
Lakini unajiuliza mtu anatoka anaingia moja kwa moja barabarani. Na hii ni one way. Alafu tayari barabara imeshakuwa kubwa sasa hivi. Barabara ina njia zaidi ya 6. Dereva unapataje ujasiri ukiwa na gari ndogo kuingia moja kwa moja barabarani? Kwa hiyo ni jambo ambalo linatusikitisha. Tumepata barabara nzuri, tumepata vitu ambavyo vinaweza vikatuongoza, lakini ni jambo la kusikitisha bado madereva wamekuwa wako awareness kwenye matumizi ya barabara, wanashindwa kufuata alama za barabarani, pia kusababisha hasara kubwa kama hivi, hasara ya gari, hasara ya mali kama hivi, maana hakuna kilichotokea.
Uzembe. Hii ni vifaa vya ujenzi.
Ni vifaa vya ujenzi ambavyo si tu ujenzi, hii ni vitu ambavyo vinatakiwa viende dukani kwa mteja.
Ilikuwa ilikuwa gari ilikuwa inatoka wapi inaelekea wapi?
Gari inatoka Dar es Salaam inaelekea Iringa.
Kuelekea Iringa. Na hivi ilikuwa mteja kanunua vinapeleka.
Kwa inaelekea Iringa. Tayari vifaa vilikuwa vimeshanunuliwa vinaenda dukani kwa mteja.
Kuna vioo pale naona.
Kulikuwa kuna mizigo mingi, kuna vioo, kuna rangi, kuna masinki ya choo. Watu wamepata hasara tayari.
Ambao kwa haraka haraka kufanya calculation mfano walikuwa wanasimamia thamani.
No, kiukweli huwezi kujua hasara ya haraka haraka kwa sababu ni vitu vingi. Alafu ukiangalia hardware, unavyozungumzia hardware maana yake ni hasara kubwa kwa kweli.
Na yule mtu wa Noah mlifanikiwa kumkuta, maana aliniambia ni Noah ndio ilisababisha ile.
Hasara. Hapana, iliyosababisha sio Noah.
Hamjazungumza naye? Sio Noah.
Iliyosababisha ni Land Cruiser. Kwa sababu na yenyewe pia iligongwa. Yaani maana yake dereva wakati anachukua action za kumkwepa alikuwa tayari yule bwana ameshaingia, kwa hiyo alimgusa. Baada ya kumgusa ndio yeye kakutana na mawe haya ambayo yamewekwa barabarani. Kwa hiyo gari ikakosa mwelekeo, ndio kisa cha gari kuanguka. Kwa hiyo hata ile Land Cruiser pia ilikuwepo kwenye eneo la tukio. Sio kwamba alifanikiwa kukimbia kwa sababu na yenyewe pia ilikuwa imeguswa.